Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Wa habari na wapenzi na wadau wa Chama cha Wananchi CUF, karibuni kwenye ofisi zetu za wabunge wa Chama cha Wananchi CUF. Karibuni pia kwenye mkutano wetu huu mfupi na waandishi wa habari ambao lengo lake hasa ni kuwajulisha kwa ufupi tu kile ambacho kiliamuliwa na Mahakama Kuu tarehe 10 Novemba mwaka huu kuhusiana na mashauri yetu au shauri letu dogo ambalo tulilipeleka mbele ya mahakama hiyo. Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye yeye ndio ametujalia afya njema na uhai na akatuwezesha pia kukutana hapa leo kuweza kulizungumzia hilo ambalo tunataka kuzungumza nanyi. Tunawatumia ninyi waandishi wa habari ili kutusaidia kufikisha ujumbe wetu au taarifa yetu hii kwa Watanzania wote kwa ujumla. Naamini mnakumbuka wazi kwamba tarehe 25 Julai ya mwaka huu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai alitangaza kutuvua ubunge wabunge wanane wa viti maalum wa Chama cha Wananchi CUF kwa kile ambacho kwenye chama tunakiita supersonic speed, na baadaye kwa haraka inayofanana na hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC iliwatangaza wafuasi wanane wa Lipumba kuchukua nafasi hizo bila kufuata utaratibu, huku wakijua wazi kwamba kuna shauri mahakamani lililokuwa likisubiri kusikilizwa na kufanyiwa maamuzi. Sisi wabunge wanane kupitia mwanasheria wetu tulifungua shauri la madai Mahakama Kuu ya Tanzania, Civil Case namba 143 mkwaju 2017 na shauri dogo la madai Miscellaneous Civil Case namba 479 mkwaju 2017. Hata hivyo, kutokana na michakato ya kisheria, Mahakama Kuu haikuweza kutoa maamuzi ya zuio, yani temporary injunction and maintenance of the status quo, tuliloomba kwa wakati ule katika muda ambao ungefaa kwa wakati ule. Lakini baadaye kutokana na kushindwa kule, ndipo hapo tarehe 5 Septemba wale tunaoita wafuasi wanane wa Lipumba walitangazwa kuwa wameteuliwa na NEC kuwa wabunge na waliapishwa rasmi na bunge kuchukua nafasi zetu. Tarehe 10 Novemba 2017, Mahakama Kuu baada ya kusikiliza maombi yetu na kuzipitia hoja za pande zote imetoa maamuzi ya kuizuia CUF kujadili kwa namna yoyote ile wanachama wetu na imetengua utekelezwaji wa kufukuzwa kwetu wanachama, yani imesuspend implementation yake. Kisheria hii ina maana kuwa sisi sote bado ni wanachama halali wa CUF na pia bado tuna sifa za kuendelea kuwa wabunge, hali kadhalika wale madiwani wetu wawili. Tumekoti kwa lugha ile ile ya hukumu yenyewe kwa Kiingereza, ni ndefu kidogo, kwa hiyo sitoisoma yote, lakini naomba ninukuu kwa uchache tu. Sehemu ya maamuzi ya Mahakama Kuu inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: The object of temporary injunction is to protect the plaintiff against injury by violation of his right for which he could not adequately be compensated in damages recoverable in the action if the uncertainty were resolved in his favor on the trial. To the extent it relates to the first, second, and third respondents, it can hardly be argued in this application that a loss shutting down the applicant's political career can be easily atoned by award of damages, and I would not hesitate upholding the submission on the second principle.
Lastly, on balance of convenience, under this condition, the court has to assess in whose favor the balance lies by the grant or refusal of the order sought. Again, I am satisfied that the applicants have met this condition. The applicants have averred that they have appealed to the Mkutano Mkuu against the expulsion from CUF and that pending the determination of the appeals, the first, second, and third respondents should be restrained from implementing their impugned decision. Honorable Judge, samahani, Mheshimiwa Jaji amequote pia kesi ya Zitto Zuberi Kabwe versus Board of Trustees wa Chama cha Demokrasia as supporting kwenye hii judgment yake. And then naendelea kusema, I agree that the balance of convenience is in favor of the applicant in this matter, for in case temporary injunction order is not issued, the feared irreparable loss will become real, the main suit to become nugatory, and thus the applicant will face more inconvenience than the respondents, and the party generally will not suffer more inconvenience than the applicant, because the order is not intended to restrain the respondents from their other functions generally. I am inclined to agree with my brother in his reasoning and that disposes the third condition in favor of the applicants. In the upshot, the application against the first, second, and third respondents, that is Board of Trustees CUF, Lipumba, and Magdalena Sakaya, is hereby granted, and the court makes the following temporary orders of injunction as follows. Number one, suspension of implementation of the expulsion order issued against the applicants from the Civic United Front political party, pending the hearing and final determination of civil case number 143 of 2017 or any other order from the court. And two, the first, second, and third respondents, their agents, assignees, or anybody acting under their authority are restrained from, in any shape or form, discussing the membership of the applicants herein pending the hearing and final determination of civil case number 143 of 2017 or any other order from the court. Signed by LJS Mwandambo, Judge. Waheshimiwa waandishi wa habari, nakala ya hukumu hiyo tutaambatanisha pia kwa kwenu japo kwa uchache, alafu mtaangalia namna ya kushirikiana kuzisoma. Ni kwa msingi huu tarehe 20 Novemba sisi wabunge tuliofukuzwa tulimwandikia katibu wa bunge na ili naye amjulishe Mheshimiwa Spika George Ndugai kuhusu maamuzi haya ya Mahakama Kuu, ili naye Mheshimiwa Spika achukue hatua stahiki ikiwemo kutufahamisha utaratibu atakaotumia kuturejesha katika nafasi zetu za ubunge kama ilivyokuwa awali ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeonelea ni vyema kuwajulisha wana CUF na Watanzania wote kwa ujumla hatua tulizochukua baada ya maamuzi ya Mahakama Kuu, na ni matarajio yetu kuwa Mheshimiwa Spika na mahakama zake zote, samahani, na mamlaka zake zote zitaheshimu maamuzi ya Mahakama Kuu.
Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao, nenda na yako pia.